Ni Jumapili, Julai 11, 2021. Ni Zawadi Machibya kwa mara nyingine na kukaribisha katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu ambayo inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Mafundisho haya msingi wake ni neno la Mungu. Basi nakushauri uhakikishe unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye yeye ndiye anayetufundisha na ni mwalimu mkuu wa neno. Yu pamoja nasi tena leo. Ujumbe wetu leo unasema, onesha upendo hasa katika maneno yako. Neno letu la msingi linatoka katika waraka wa Yakobo sura ya 3 mstari wa 2, nalo linasema, maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Mstari wetu wa msingi unatuambia kuhusu ukamilifu wa Mkristo au kukomaa katika Kristo na jinsi ya kuupima. Anasema mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Yesu alisema, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Rejea Mathayo sura 12 mstari wa 37. Ameweka umuhimu na malipo kwenye maneno. Kwa maneno mengine, kama unakwenda mbinguni au unakwenda motoni, itategemea maneno yako unayoyasema. Maisha yako yalikuja kupitia maneno, na hivyo siku zote itategemea maneno. Kuna baadhi ya watu hawalielewi hili. Kwa hiyo huzungumza hovyo tu bila kuwa makini, wakitumia maneno yenye unajisi na yenye kudhalilisha, hasa wanapokuwa wamekasirika au kutokuwa na furaha. Usijivune mwenyewe katika uwezo wako wa kuwakandamiza wengine kwa kutumia maneno mabaya ambayo yanaharibu hadhi yao. Huenda ikawa ni mtu ambaye amekuamini akakuambia kitu, alafu ikatokea sasa kuna jambo. Usitumie fursa hiyo kumwaibisha. Fikiria kuhusu huduma ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Japokuwa anajua kila kitu kuhusu wewe, kamwe hatumii nafasi hiyo kukutuhumu au kukushutumu au kukudhalilisha au hata kukudharau mbele ya yeyote. Anakupenda na kukulinda siku zote. Yesu yuko hivyo pia. Alijua kila kitu kuhusu kila mtu, lakini alijihusisha nao kwa upendo. Hata wakati anaohudumia baadhi ya wale waliokataa ujumbe wake alisema, mimi siwahukumu. Rejea Yohana sura ya 12 mstari wa 47. Tazama jinsi alivyojaa neema. Huo ni mfano anaotupa sisi kuufuata. Kama kamwe yeye hakushtaki wewe wala hakuhukumu, hakushushii heshima kwa maneno ya dharau, kwa nini unadhani ni sawa kufanya hivyo kwa wapendwa ndugu na dada zako? Dhihirisha na onyesha upendo peke yake, hasa katika maneno yako. Maungamo. Ninaachilia maneno yaliyojaa neema na upendo peke yake. Naendelea kuujaza moyo wangu kwa neno la Mungu. Na kutoka ndani ya wingi huo nazungumza, naonyesha upendo wake, nikijenga na kuwafaidisha wanaonisikiliza kwa uwepo wa Mungu, nguvu zake na utukufu wake. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 6. Neno linasema, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Na pia Waefeso sura ya 4 mstari wa 29 neno linasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Na pia ukiangalia Luka sura ya 6 mstari wa 45 neno linasema, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu, kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu.
Mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.